Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka nikuonyeshe maajabu ya Qur'ani na ukweli wa Qur'ani. Tutaishi katika sura ya 18, taanzia aya ya 9, kisha nitaenda aya ya 12 na nitaenda aya 25 na aya 26. Kwa nini nimeanzia hapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza ndani ya Qur'ani katika sura hiyo ya 18, sura Kahfi, katika aya ya 9 Allah anasema: baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Am hasibta anna ashabal kahfi wa raqim kanu min ayatina ajaba. Allah anauliza, am hasibta anna ashabal kahfi wa raqim kanu min ayatina ajaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, je, mnadhani wale vijana wa pangoni, ashabul kahfi, wale watu wa pangoni, waraqim, na habari zao zilizoandikwa katika vitabu, kanu min ayatina ajaba, je, ni katika ajabu miongoni mwa ajabu zetu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alianza kulizungumzia tukio hili katika aya ya 9 kwa kuwauliza watu, am hasibta anna ashabal kahfi waraqim kanu min ayatina ajaba. Kwa hiyo kuna swali hapa Mwenyezi Mungu anauliza, je, mnadhani wale watu wa pangoni pamoja na habari zao zilizoandikwa vitabuni, je, walikuwa ajabu miongoni mwa ajabu zetu? Kwa hiyo Allah anauliza, na usione Allah anapouliza si kama anauliza kama hajui, ana lengo la kufundisha. Sasa hapa nataka nikupe kitu ambacho inawezekana hujawahi kukisikia, na hapa ndio utathibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kina muujiza wenye kuishi, kuonyesha ukweli wa maneno ya Qur'ani. Kwa hiyo aya hii Allah alianza kwa kuuliza kwa lengo la kwamba kuandaa watu wajipange kuyapata maajabu. Sasa ukienda katika aya ya 12, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbain ahsa lima labithu amada. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma ba'athnahum, kisha tukawazindua katika usingizi, yani wamefufuliwa, lakini kufufuliwa hapa walitolewa katika usingizi mzito ambao Mwenyezi Mungu amewaondoa katika usingizi wao. Anasema then we raised them up from their sleep, kwamba tukawafufua, kuwatoa, kuwazindua katika usingizi, that we might test which of them two parties was best at calculating the time they remained. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewazindua, kuwatoa katika usingizi ili kuwapa mtihani, kuwapambanisha makundi mawili. Katika yale makundi mawili ni kundi gani liweza kuhesabu hesabu iliyo sawasawa, kwamba walikuwa wangapi? Walikuwa watatu, wanne wao ni mbwa, walikuwa wanne, watano wao mbwa, walikuwa sita, saba wao ni mbwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawapa mtihani yale makundi mawili kwamba ni kundi gani lililohesabu hesabu yao sawasawa. Sasa katika aya hii ya Qur'ani kuna neno limeelezwa hapa, neno labithu. Labithu, remained, kwamba muda waliokaa katika pango. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akalitaja neno labithu. Sasa nataka ushikilie pointi hii, ni aya ya 12. Hapa Mwenyezi Mungu anasema walabithu thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labithu amada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatoa mtihani kwa makundi mawili baada ya kuwafufua, yani kuwatoa katika usingizi ili awatesti. Kwa hiyo hapo ndio wanasema kwamba we might test which of them two parties was best at calculating the time they remained. Kwa hiyo ni kundi gani iliweza kuhesabu hesabu iliyokuwa sawasawa. Sasa ukitazama neno hili labithu, nataka ulitafute neno hili tena, limerudiwa katika aya ya 25 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hiyo, walabithu fi kahfihim 300 sinina wa azdadu tis'an. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akalirudia neno hilo tena, anasema walabithu fi kahfihim 300 sinina, na tukawakalisha katika pango muda wa miaka 300.
Wa azdadu tisa, tukaongeza 9. Kwa nini Mwenyezi Mungu asingesema tu muda wa miaka 300 au akasema muda wa miaka 309? Kwa nini amesema 300 alafu kisha akasema 300 tukazidisha 9? Kwa nini? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anaelezea kalenda mbili, kwa maana anasema and they remained in the cave there are 100. Anasema they remained there in the cave 300 solar years. 300 solar years. Kwa hiyo miaka katika hesabu ya jua ilikuwa ni miaka 300. Wa azdadu tis'an, and we add 9 for lunar years, kwamba tukaongeza 9 katika kalenda ya mwezi, lunar years. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia kuna neno labithu la pili limerudiwa katika aya hii ya 25. Kwa hiyo aya hii ilivyosema walabithu fi kahfihim 300, walabithu fi kahfihim 300 sinina wa azdadu 9. Walabithu likarudiwa neno tena katika aya 25 kwamba and they remained in the cave 300 years, 300 solar years. Kwa hiyo hii ni mwaka wa jua. Kwa hiyo ni mwaka uliokusudiwa, ni mwaka wa jua. Kwa hiyo ni mwaka wa shamsia. Kwa hiyo ni mwaka wa jua. Lakini pia Allah akasema wa azdadu tis'an, and we add 9, we add 9, it means for lunar years. Kwa hiyo 9 hapa, yani 9 iliyoongezwa ni katika kalenda ya mwezi. Kwa hiyo ni lunar years. Kwa katika kalenda ya lunar years, lunar years. Sasa ukitazama haya maneno kuna kitu nataka nikuonyesha hapa cha ajabu sana. Sasa ukienda katika aya 26, Mwenyezi Mungu akasema katika aya hiyo, qul, akamwambia sema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu a'lam bima labithu, kwamba Allah ndiye anajua muda waliokaa. Say Allah knows best how long they remained. Kwa hiyo Allah aliposema how long they remained, kwa hiyo neno labithu, qala qul Allahu a'lam bima labithu, kwamba sema Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayejua ni muda gani waliokaa. Sasa likarudiwa neno labithu. Sasa na maajabu yako hivi, ukianzia aya ya 12 pale neno labithu lipotajwa katika aya ile ya 12 pale Mwenyezi Mungu anasema thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbain ahsa lima labithu amada. Lima labithu, neno labithu la kwanza limetajwa, ikapatikana labithu ya pili ikatajwa katika aya 25, labithu ya tatu ikatajwa katika aya 26. Kwa hiyo aya hii ya 26 Mwenyezi Mungu aliposema qul Allahu a'lam bima labithu, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anajua muda gani wamekaa. Kwa hiyo neno labithu hapa ukihesabu kuanzia neno labithu linalopatikana katika aya ya 12 mpaka neno labithu linalopatikana katika aya 26, hapa utakuta ni maneno 309. Subhanallah, subhanallah, huu ni ukweli wa Qur'an. Ukihesabu kuanzia neno labithu katika aya ya 12, neno labithu lilipotajwa pa lima labithu amada, kwamba Mwenyezi Mungu anasema tukawapa mtihani makundi mawili, ili ni kundi gani lenye ambao lina uwezo wa kuhesabu hesabu iliyo sawa kwa muda waliokaa. Neno labithu la kwanza ikionyesha kwamba ni katika aya ya 12. Kwa hiyo ukienda aya ya 26 neno labithu pia limerudiwa. Mwenyezi Mungu amepangilia hapa kuanzia neno labithu la kwanza mpaka neno labithu lililotajwa la tatu katika aya 26 ni maneno 309. Subhanallah. Je, watu wanajiuliza, mind blown hapa, kwamba je, Mtume swalla salama wakati anashushiwa Qur'an alikuwa na calculator akawa anabonyeza bonyeza mpaka akahesabu maneno yakapangiliwa, kwamba Mwenyezi Mungu ametaja hesabu walabithu fi kahfihim 300 sinina wa azdadu 9, kwamba Mwenyezi Mungu anasema na tukawakalisha humo katika pango muda wa miaka 300 na tukaongeza 9. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba hesabu ya maneno haya kuanzia neno la kwanza labithu mpaka neno la mwisho hapa aya 26 ni maneno 309.
Ni kuonyesha wazi kabisa kwamba haya ni maneno ya kweli ya Qur'an. Watu ndio wanajiuliza, je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kalkuleta akahesabu haya maneno mpaka maneno yaliyotajwa na idadi iliyotajwa ikawa ni idadi ya maneno? Hii ni Qur'an, the mind blown. Ni kuonyesha wazi kabisa kwamba akili ya mwanadamu itafakari itakavyotafakari. Ndio pale Mwenyezi Mungu alipouliza, am hasibta anna ashab al-kahfi wa raqim kanu min ayatina ajaba. Hiki ndio Allah alichokikusudia na maajabu mengine. Leo nataka tuishie hapa kwanza kuonyesha ukweli wa maneno ya Qur'an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.